Leo nitakukumbusha jambo katika ulimwengu wa filamu hapa nchini Tanzania. Nalo si jingine ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu hizo maarufu kama Kanumba. Namzungumzia Stephen Charles Kanumba ambaye siku kama leo Aprili 7, 2012 alifariki dunia. Miaka 9 sasa angali bado akiwa ametawala katika mioyo ya watu wengi, huku akikumbukwa kwa namna alivyoweza kugusa hisia za kila mtu katika kila eneo, ikiwa ni pamoja na mapenzi, utulivu, ufukara, utajiri na umaskini na mengi mengineyo. Marehemu Kanumba aliacha chozi lisilosahaulika. Akiwa ni kijana mdogo tu, marehemu Stephen Charles Kanumba ambaye amezaliwa Januari 8 ya mwaka wa 1984 alijizolea umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanzania kama mwigizaji na mkurugenzi katika kiwanda cha filamu nchini katika kampuni yake ya Kanumba the Great. Akitokea katika mikono salama kutoka katika kikundi cha uigizaji wakati huo cha Kaole Arts Group ambapo alijiunga nacho mwaka wa 2002. Maisha yake ya uigizaji yalianza rasmi katika miaka ya 1990 akianzia tokea kanisani. Baadaye aliendelea kuonekana katika tamthilia mbalimbali za television na kukonga nyoyo za wapenzi wa filamu hizo.
Eh? Kwa sababu kanisa sio jengo zuri, eh? Kanisa sio mpaka uwe na bangalo. Kanisa ni nani? Ni sisi wenyewe. Haleluya!
Aliendelea kuongeza mashabiki na mapenzi kwa watu wa rika tofauti ndani na nje ya Tanzania kwa namna alivyoweza kuuvaa uhalisia, kubeba jukumu la kufikisha ujumbe tajwa katika filamu hizo, jambo ambalo lilipelekea hata kuwatoa jasho magwiji wa filamu katika maeneo mengine nje ya mipaka ya nchi. Kanumba the Great kama alivyokuwa akifahamika, alikuwa na uwezo wa kuongea lugha takribani tatu ikiwemo Kiswahili, Kisukuma na hata Kiingereza, jambo ambalo nalo lilimfanya afanikiwe kuwa karibu na wapenzi na wafuatiliaji wa filamu kutoka ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, na kumfanya kuwa mmoja wa wasanii wa kwanza kufanya kazi nje ya nchi na kuvutia wasanii wa nje kuja kuigiza hapa nchini Tanzania.
I told you to bring me food without pepper.
Hata wakati huo vijana ambao walichipukia walivutiwa sana na kazi zake. Wazazi nao kufikia kuwaruhusu watoto wao kuingia katika sanaa ya uigizaji, wa kike kwa wa kiume, nao walipendezwa sana na kazi hiyo. Na hebu tujikumbushe baadhi ya filamu ambazo ziliwahi kutamba wakati wa uhai wake marehemu Kanumba. Mwaka wa 2007 alifanya vyema katika filamu ya A Point No Return akishirikiana vizuri na wasanii wenzake kama Wema Sepetu na Mahsen Awadhi. Lakini mwaka 2008 katika filamu ya The Lost Twin akiwa ameshirikiana vizuri kabisa na Lucky Peter, Elizabeth Michael na mwana mama mahiri katika filamu hapa nchini Susan Lewis, na filamu nyingine nyingi ambazo nazo zilifanya vyema katika ulimwengu wa filamu hapa nchini Tanzania. Lakini mwaka 2006 kwa mara ya kwanza alikutana na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Naz, ambaye ilielezwa kuwa alimshauri mambo kadha wa kadha kuhusu kazi zake pamoja na kumuunganisha na wadau wengine muhimu nguli wa filamu katika maeneo mengine mbalimbali.
So, can you sing for me in Swahili song?
Muda mfupi baadaye akaibuka na filamu ya Dar to Lagos ambayo nayo iliibua hisia tofauti na kuleta hamasa ya kukuza filamu katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Filamu ya Mtitu Game ambayo nayo ilitumia waigizaji na wafanyakazi wa Kitanzania na wengine kutoka nchini Nigeria ilifanya vizuri katika ulimwengu wa filamu nchini na nje ya nchi.
Mihayo, kumbe Raymond ni kaka yetu.
Wasanii wa Kinigeria waliowahi kushirikiana nao ni pamoja na Mercy John, Emmanuel France, Nkiru Silvanus, Ramsey Nouah na wengi wengineo, na aliweza kuunganisha hadhira kutoka nchini Tanzania na Nigeria na hata Afrika kwa ujumla. Lakini kama hiyo haitoshi, aliweza kuwaleta waongozaji wa filamu kadhaa kutoka nchini Nigeria kuja hapa nchini kwa ajili ya kuangalia soko la filamu hizo. Alionekana pia kwenye filamu ya She Is My Sister, yani yeye ni dada yangu, This Is It na Love Gambo ambazo nazo zilifanya vizuri sana katika ulimwengu wa filamu ndani na nje ya Tanzania. Na ikumbukwe kuwa mwaka wa 2009 alipata Pata mwaliko maalum kwenye jumba maarufu ambalo lipo kule Johannesburg nchini Afrika Kusini la Big Brother Africa, ambayo ilikuwa ni Julai 31 mwaka 2011. Aligusa mioyo ya watu na kuibua hisia kuhusiana na ujumbe huo katika jumba hilo. Tukio hili halitasahaulika. Marehemu Kanumba alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili akiwa mahututi hajitambui, ambapo baada ya vipimo madaktari walithibitisha ya kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kwenye ubongo na kumsababishia kukosa pumzi na hatimaye kupoteza maisha papo hapo. Nyota ya mchezo ikazimika ghafla. Stephen Charles Kanumba ama The Great Kanumba alimaliza muda wake hapa duniani Aprili 7, 2012, siku kama ya leo, akiwa na umri wa miaka 28 tu. Muda mfupi kabla ya kifo chake, alikuwa akijiandaa kwa ajili ya jukumu lake la kwanza la filamu huko Hollywood. Kamwe halitasahaulika hili. Mazishi yake yanakadiriwa kuwa zaidi ya watu 30,000 walihudhuria kutoka kila kona ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Pumzika salama The Great, pumzika kwa amani Stephen Charles Kanumba. Leo katika historia, miaka 9, nasi tunakukumbuka.